Pasta mmoja alipokea maagizo kutoka kwa Mungu. Mungu alimwambia, kesho nataka uende katika hospitali fulani uwaponye wagonjwa, kwa maana kabla ya mwaka 2026 sitaki kuanza na wagonjwa. Kesho yake yule pasta hakwenda kwa sababu aliingiwa na hofu ndani yake. Lakini kesho kutwa yake ilibidi aende kwa sababu dhamiri yake ilikuwa inamsuta, anaijua sauti ya Mungu, ametembea naye muda mrefu. Akafika katika ile hospitali, mapokezi, akajieleza, akasema mimi ni mchungaji na nimekuja kwa ajili ya kuwaombea wagonjwa. Nesi alimchukua akampeleka na kumtembeza wodini. Akamwambia, tazama, wodi zote nyeupe, hata mimi nastaajabu, naona ajabu. Jana tuliwaruhusu wagonjwa wote. Wakati yule pasta anaondoka, akawa anajiuliza na tafakari, ni nini kilichotokea? Mungu akamwambia, kilichotokea ni kwamba kusudi langu ni lazima litimizwe, lakini kwa kutokutii kwako hawa watu wameponywa, lakini hawajui ni nani aliyewaponya. Siku zote nikikuagiza lazima nikutangulie, mimi ndiye ambaye anafanya. Mara ngapi Mungu amekupa wazo la biashara? Mara ngapi Mungu amekusemeza ufanye jambo fulani, lakini unahofia kwa kuwa hauna zana za kuanzia au kwa namna yoyote nyingine ile ambayo inakupa sababu ya wewe kuto kulifanya hilo jambo. Siku zote amini kwamba Mungu ndiye ambaye anakutangulia. Akikupa wazo, yeye anakutangulia, kwa maana anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye anayekufundisha kupata utajiri.